Tumeambiwa basi si lazima kutoa kulipa dawa wala ijara wala na mwanamke atapewa chakula, wala ha it'ami ayami almarad, apewe chakula wakati akiwa mgonjwa, wa udumiha, na kila kitu chake, wa kiswatuha wa alatu tanadhufiha wa tasarrufihi lidawai wa ghairihi. Mgonjwa ampe chakula na mahitaji ya chakula yote, ampe nguo na mahitaji ya nguo na ala za kuinadhifisha, wa tasarrufihi lidawai wa ghairihi, na ipatikane tasarufi yake mume lidawai, kwa ajili ya dawa, wa ghairihi, mtokeo ambalo kwamba ni lazima lifanywe, itakuwa ni lazima amfanyizie, maadamu yale maradhi hayakuwa ni yake mwanamke. Tanbihu, yajibu laha, ni lazima kwa mwanamke, fi jamii ma dhukira, yote yaliyotaya, min taami wal udhumi wa ala dhalika walkiswa walfurshi wa alatu tandhif, lazima an yakuna, ziwe tamlikan, ni zake mwanamke, bidafi, kwa kule kumpatia tu, maadamu umechukua kitu ulichompa, kile ulichompa ambacho umelazimika kumtengezea katika nyumba yake, chakula mfano, kuna na zombo za kupikia na zombo za kadhaa na za kadhaa, yote namna hiyo, nguo, firasha, zote hizi lazima ziwe zitakuwa tamlikan, ni milki yake, bidafi, ukimpa, si lazima mwambie nimekupa ndako. Umeelewa? Naam.
Ikiwa takuwata
Ikiwa mwatu
takuwata mstari
mzake sio limpa,
sema talaka mwenyewe mwata.
sio limpa, ametaka talaka mwenyewe, sitaki tena, mpe mwenyewe.
Naam.
Umefahamikiwa? Duna ijabi, pasina kumwambia hii nimekupa mchako, lakini maadamu umechukua umempa, bidafi tu, wazimezea kuwa ni zake. Duna ijabin wa qabuli. Watamlikuhu, na mwanamke atamiliki kile ulichompa, bilqabdhi, kwa kukabidhi, bilqabdhi, tamlikuhu hiya bilqabdhi. Fala yajuzu akhdhuhu minha, hufai kumnyang'anya, illa biridhaha, hata kunyang'anya, hata kutumia. Huwezi kutumia kitu cha mkeo mpaka awe ameridhika utumie. Sasa nimezozieta ni mimi hizi. Umeingia nyumbani, umepita pale, umechukua chipsi na kuku, ha? Basi ukiangalia mimi nimekwenda, nimeangalia sahani pale nimeziosha, nataka kula. Wewe hukumletea kwa sababu chakula chako nimekuletea. Basi nenda kazengezewa kule au tia karatasini wote. Unasikia? Ama almaskani, ama nyumba, fayakunu huwa imtaan, ni chakula itakuwa ni imtaa, ni kama chombo tu, hata yaskutu, mpaka huwa hupomoka ile bimudhi zamani, Annahu limujarrad lintifai, sababu kule nyumba ni kama kiasi cha manufaa tu, lakini sio kwamba itakuwa yake maisha. Kalkhadimi, kama mtumwa ambaye kwamba umezomweta amtumikie, pia itakuwa ni kama muda tu kwa muda. Wama juila tamlika, na chochote kilichokuwa ni kummilikisha ule mwanamke, yasiru, kitakuwa dainan, ni deni, bimudhiyi zamani, ukipita muda huyamlipa. Nimekwambia chochote utakachokumpa isipokuwa nyumba, hii itakuwa ni kummilikisha chake. Kwa hivyo ina maana kila ambacho kwamba kilikuwa ni milki lazima umpatie, na itakuwa ni deni ikiwa huyampa. Na aweza kakushtaki, mimi siyapata sufuria, siyapata kibakuli, siyapata kitana, siyapata sabuni. Naelewa?
Naam ustadh. Ikiwa sasa kama hiyo nyumba ulivyomuoa huna nyumba, ukatafuta wote maisha mpaka ukajenga ile nyumba, akidai kwamba katika hii nyumba na mimi pia nina share yangu kwa sababu tulitafuta.
Sikuna ushahidi?
Ushahidi atazungumza kwamba nilimkuta yeye hana kitu,
Na itakuwa ni kweli na urongo?
itakuwa ni kweli?
Si unao ushahidi?
Naam.
Basi ina swali. Tatizo ni huna ushahidi, utarukwa. Wama jaalahu tamlika yasiru dainan bimudhiyi zamani wayatalu anhu, na atampa kingine. Wala yasqutu, hakipomoki kuwa ni chake, bimauti, afapo mtu, athna alfasli, katikati ya muda. Mathalan ni nguo, umeambia kila miezi 6 umpatie nguo, naelewa? Basi ikiwa ile nguo bado ni mpya, si yako, ni yake. Umefahamikiwa? Lao atakufa, basi utatukua kwa ndia wirathi, sio kwamba ni yako. Hii ndalikumnunulia yuzi hapa amwetee. Kwa hivyo hii haitakuwa mwenyewe, tukua kwa kurithi. Allahu wa rasuluhu a'lam. Naam.
Akisema atanunua mwenyewe,
Ha?
akisema atanunua mwenyewe,
Tanu?
kwa majukumu itakuwa hakuna.
Toa sauti baba nisikie la. Kazi iko hapo.
Naam Ustadh.
Naam.
Hapa nyuma alieleza kwamba si lazima ikiwa mwanamke ni mgonjwa kumpa dawa.
Naam.
Mbona hapa mwisho tena anasema tasarufi lidawai wa ghairi, matumizi ya dawa vipi?
Naam.
Na hapa mwanzo amesema si lazima kumpa dawa.
Kamaradhi si yako.
Kwa hiyo kumpa matumizi ya dawa ikiwa maradhi ni yako.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. ثانية ثانوية.
ويجب لها على الزوج.
Wayajibu, na itakuwa ni lazima, laha, mwanamke kama ule apatiwe, Na ni wajibu hili la kupatia mkewe mume, walau mu'siran, hata kama ni maskini. Awala kulli sanatin, awala kulli sittati ashhurin, mwanzo wa kila miezi sita ampatie kiswatun, nguo takfiha, zenye kumtosha. Yaani pale utakapokuwa umeze kuoa, basi imekulazimu umpatie nguo kamili, si lazima tena mpaka ipite miezi sita. Kila miezi sita lazima umpatie nguo kamili takfiha, zenye kumtosha, tulan, kwa urefu, wala khama, pengine kwa upana, kwa unene. Umeelewa? Muhimu umpatie nguo. Falwajibu, sasa nguo za lazima umpatie mkeo ni kamisun, kandu. Ma lam takun, maadamu hatakuwa ni katika wanawake, mimman, kati ambao kwamba i'tadna al-izara, walozoea kuvaa nguo ya tini tu, waridai, na nguo ya yuu. Pengine ikiwa si wanawake wenye kuvaa leso, sababu leso atavaa sehemu fulani, kisha ataita tena nguo nyingine yuu. Umeelewa? Maadamu ni mtu avaa kandu, mzengele kandu itakayokwenda na mwili wake, ikiwa ni mnene, ikiwa ni mwembamba, ikiwa ni mfupi, ikiwa ni mrefu, umpatie nguo kamili. Fayajibani, itakuwa ni lazima umpatie kile ambacho kwamba kyafaa umpatie. Dunahu, fayajibani, zitakazokuwa ni lazima umpatie mkeo ambaye kwamba yeye avaa kanga, lazima umpatie kanga mbili, moja ya juu, moja ya chini. Dunahu, haitakuwa ni lazima umnunulie kanzu. Ikiwa nguo zao ni leso, kwa namna wenyewe wao wakaifunga, basi itakulazimu umpatie leso ambayo kwamba sehemu atafunga tini na sehemu ataitia juu utai. Wapi ule? Huyu hapa.
Sana.
Ako usherifu uko wapi?
Mimi
Twende asani kwa
kuingia.
wa izarun, na umpatie na nguo ya tini, kama ni rinda, ni kirinda au suruali. Wa khimaru, na msuani, yani mtandio, ay muqni'atan, wa kuifunika usoni. Walau liamatin, hata kama ni mwanamke mwenye kazi, mpatie nguo kamili, umpatie na mtandio. Wa mak'abun, na umpatie na ziatu, ay ma yalbasu fi rijliha. Wa yu'tabaru, na itazingatiwa fi nau'ihi, ziatu za sampuli gani, itazingatiwa urfi baladiha, desturi ya mwini kwao, watu va nini, viatu gani. Wengine utosha kiazengele matepe tu, wengine lazima wazengele viatu za kutembelea zikiwa zina namna kadhaa namna kadhaa, tegemea sasa ulikwenda kuwa wapi. Naam, qala al-Mawridi in kanat, ikiwa yule mwanamke mimman ya'tadna, ni katika waliozoea, an la yalbasna, wasivae kitu, fi arjulihinna, la yalbasna fi arjulihinna shay'an, wasivae kitu maadamu wenyewe hutembea yao bila ziada, basi matatembea bila ziada. In kanat mimman ya'tadna an la yalbasna fi arjulihinna shay'an fi albuyut, wakiwa majumbani, la yajibu li arjuliha shay, na basi mnunulie nyumbani akiona maadamu tembea yao tu, basi atatoka hapo huko. Wayajibu dhalika laha, na hulazimu mwanamke apoe maa lihafin, na nguo ya kuifunika lishitai, wakati wa kusi baridi, kwa blanketi. Muhimu kwamba alale kwa uzuri. Walau fi ghairi shitai, hata kama si wakati wa kusi, mpatie na nguo ya kuifunika akilala. Wayazidu fi shitai, katika wakati wa kusi umpatie na juba jacket, ambalo kwamba mahshuu lina zitu ndani zimetiwa zikazidi kushika vuke. Ama fi ghairi wakati albardi, ikiwa si wakati wa baridi, walau fi wakati shitai, hata kama ni kusi, fi albiladi alhara fayajibu laha, italazimu apatiwe ridaa, nguo ya kuifutanda tu, au nahwihi. In kanu mimman ya'taduna, ikiwa ni katika watu wamezoea, fihi, katika msimu ule, ghitaun, walale na nguo nyingine, ghaira libasihinna, sio zile nguo vazo. Ikiwa wakati kama huu hawalali ila walale kwa nguo fulani, basi mpatie. Au yanamuna aryan, ama hulala tupu, lakini mpatie, kama huwa sunna, ni sunna mtu kulala tupu. Fa in lam ya'tadu linaumihim, ikiwa hawakuzoea wakilala ghitau kuifunika, lam yajib dhalika, haitakuwa lazima. Wala wa'tadu, na ikiwa wamezoea thauban, nguo fulani, linaumin, wakati wa kulala wapate, wajaba, lazimu mzengele, ikiwa ni night dress au ni leso, mpatie. Wayakhtalifu, na hutofautiana, jauda alkiswa, uzuri wa ile nguo utakayokumpa. Ikiwa ni maskini utatoa nini, na ikiwa ni tajiri utatoa nini. Sio kwamba maadamu umelazimika kutoa nguo ya usiku basi uende ukaitie kwenye magharama usiyoyaweza. Wadhidaha biasari wadhidu, kwa wepesi, wadhidu, na kinyume cha wepesi uzito, yani umaskini na utajiri. Wayajibu alaihi, mume humlazimu pia tawabia dhalika, kumpatia zitu ambazo kwamba zitafuatia libasi, nguo na hawatika, yani suruali, wazir na hawa kamisi na kifungo cha kama kando.
Wa khaiti au uzi, kwa suruali haitoketi mpaka utiliwe uzi ama mpira, lazima iwe ni suruali na kila kitu. Wa khaiti wa ujratu khayati, na ijara yenye kushona umlipie, sio mpe kitambara tu ende kazengee fundi achone. Mpe kitambara umpe na senti za fundi za kushona. Wa alaihi, pia mume itamlazimu firashu, atoe godoro linaumiha, wa makhida, na mto, asilale ila alale kwa mto na godoro. Walau i'tadu, hata kama amelala amezoea ala sariri, walau i'tadu, ikiwa amezoea ala sariri kule kulala yule kitanda, wajaba pia italazimu umpe kitanda. Na yote mtu aenda kaitia kwenye dharubu mwenyewe kisa kaulia. Faru yajibu tajdidu alkiswa, ni wajibu kumpa mpya nguo nyingine mpya, allati, nguo ambazo kwamba la tadumu sana, zisizodumu kwa mwaka. Mempa nguo ambazo kwamba haziwezi kufika mwaka ila zitakuwa zimemalizika, basi kinyoka kama miezi 6 mpate nyingine. Bi an ta'taha, ampe kila sitati ashhuri min kila sana, ndani ya kila mwaka, mara mbili kwa mwaka. Walau talifat, ikiwa ile nguo itaharibika athna alfasli, katikati ya muda wa miezi 6, walau bila taksir, hata kama hakuna kusudi yoyote lam yajis, lazima tajididuha, kumpa nyingine. Najaribu kufunga funga kwa pini na nini, au mpeke fundi amzibie ziraka. Wajibu kauniha, na ni wajibu ile nguo utakayokumpa kutoka mbee iwe ni nguo jadida mpya. Walaha, na mwanamke atapoa alaihi, ambapo ni lazima kwa mume, ala tutanadhufi, ala ya kuinadhifisha mwili wake, ibadaniha wa thawbiha. Wa in ghaba anha, hata kama yatasafiri mume, lakini uhakikishe katika ulizoziwata mpaka utakapokurudi umetia zijembe, umetia kadhaa, umetia vitu fulani katika matumizi yake. Sinene maadamu mimi nitakuwa siko, yani kumwatia mafuta kwa la hizi ni mfanyie. Lihtiyajiha, sababu atakuwa na haja ilaihi, kaladni, kama mtuzi tumezonena pengine samli ama kitu gani. Faminha, na katika zitu ambazo kwamba yataka umpatie mkeo, sidrun ni mkunazi, wa nahwahu, na mfano wa mkunazi. Zamani kulipokuwa hakuyatokea mpango wa kutumia sabuni, watu wakitunza mayani mkunazi, wakiyasokota sokota utoka povu kama sabuni, ndio akikolea. Sishangae. Basi mpatie sabuni, tunaenda mkunazi pengine tumiki tena, lakini mpatie sabuni, kamishti pia tana umpe, usiwaki msuwaki, wa khilali na zile kule za kutotolea toothpick
Tusbih taulo.
ndio tumpatie, sababu apate kisakula atoe uchafu utoka harufu mbovu ile uchafu kibakia, sio
Na.
kama ulivyompatia mswaki, patie na za kutobolea meno. Wa alaihi, lazima pia mume Ampatie mkewe duhun, mafuta lirasi ya kitwani mwake, cha kutia kitwani. Wakadhalika pia mpatie mafuta libadani ambayo kwamba atatia mwilini. Inatida, ikiwa imezoeleka, ngale mafuta tu min shairaji, mafuta mazito mapesi kama ya nazi au mafuta ya haya chemikali nyingine ambazo kwamba sasa hatumiki tena, pengine mafuta ya nazi wala mafuta mawiti, pengine mpaka mtu ndio hawezi ndio apake mafuta yale. Sasa yale mafuta ambayo kwamba ni ya kutia mwilini na kuipaka mpatie. Au samni, fayajibu dahn, ni wajibu ampatie mafuta kula usbu'in maratan. Fayajibu, huwa ni lazima adahn, aipake mafuta kula usbu'in marra faakthar na zaidi bihasabi alada. Wakadhalika dahnun lisarajiha, mafuta ya taa. Zamani kulikuwa hakuna mafuta ya yajulikanayo kama mafuta ya taa. Ilikuwa taa zikiwashwa kwa mafuta ya mawiti, mafuta mengine haya mazito mazito kabisa, ikifanya namna akitia kwenye kikebe kadhaa yao, kawekwa na utambi, kisha ule utambi uwekwa mahala ukatokeza yao kama sura ile taa za kibahalulu zile, pia mwekee na mafuta ya kuwashia taa. Walaysa lihamilin bainin, lakini akiwa ni mwanamke mwenye mimba lakini aliyewata talaka bain, huyu hapewi. Wa min zawjiha, na mwanamke ambaye kwamba zaujuha mumewe ghaib, ametoka hako ndani mwa mume, kumpatia zote, ila tu atampatia ma yazilu sha'th, cha kuweza kumuondoshea uchafu, kuonekana ni mchafu, lakini sio mfanyizie kila kitu kama mkeo walioko ndani mwa nyumba. Maadamu ni mwanamke umuozee, au ni mwanamke umelazimika kumwangalia. Sasa uelewe kuna tofauti baina ya mke nyumbani na mke ambaye kwamba umelazimika kumpa chakula. Mfano ni mwanamke mwenye mimba na amezoata talaka bai, basi yule hutompatia kila kitu. Ama amezoata talaka rajia, utampatia. Pengine siku nyingine atakupita, utakwenda kumpekea chakula umuone namna nyingine, utakupiga kishipa, mbona huyu umeitengeza, kuna kabwela hapa upita pita, utarudi uone. Ala madhhab. Wajibu alaihi, ni lazima mume atoe alma lilghusl alwajib, kwa sababu ya kutaka kukoa josho la lazima. Josho la lazima ima ni kuzaa, kijana ni wako, lazima ampatie josho la kukoa nifasi, au mumeingiliana, basi lazima umpatie na mai. Mefahamikiwa bisababihi, ambayo kwamba ni wajibu kwa sababu ya ule mume, kaghasli jama'in wa nifasi la haidh. Haidh si yake, si ya mume. Haidh ni ya mwanamke, nifasi ndio yako, sababu wewe ndio ulimtia mimba akazaa. Ni jimai, wewe ndio ulompanda akapata janaba. Wa ghasli najasi la haidhin wa ihtilami, Sio ukiwa anataka kukoa hedhi ama amelala ameota ataka kukoa, basi ndio kamzengelea na mai, hiyo si wajibu wako. Wa ghasl najasi wala maa wudhu wala mai ya kutawadha, si lazima ataka mayo ndo kamzengele mai. Ila idha naqadahu, ila udhu ukiwa utamkomoka mwanamke ataukosa bilamsi hiko kwa mume ndelo alomdara akakosa udhu, umeelewa? Lakini ikiwa si mume azengee mwenyewe, kipotea na udhu nenda kazengee na mai. Lakini hizi ni sheria eh? Wakati mwingine zitakufaa na wakati mwingine hazikufai. Sione kwamba mimi nimeolewa basi nimeingia nyumbani hapa nahitaji kadhaa kadhaa, kaangalia nyumba haina hii, haina hii, haina hii, mai hapa leta hii, lakini utalipa mwenyewe. Wala ma wudhu illa idha naqasahu bilamsihi la alayhi, haikumlazimu mume